Baada ya kusoma utaalamu wa meno, ulifanya uchunguzi yote ukaja na kitu kipya tofauti ya kile ulichosoma kwa mwalimu wako? Akaniambia hapana. Nikamwambia ndio maana mna matatizo hayo. Kwa hiyo wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, kama kinachothibitisha ni ile mistari miwili, anzeni kutabasamu, hakika mmepata jawabu la kutosha. Kama ni ile sijui viral load sijui nini, huko msibabaiki sana. Nafikiri nitalifafanua baadaye zaidi ili watu waweze kuelewa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nafasi ya kuyasema haya. Ninaamini haya niliyosema yana mchango mkubwa kwa raia wenzangu wa taifa langu la Tanzania na wasiokuwa ndani ya Tanzania, kwa sababu T.R.Msigwa ana marafiki Kenya, ana marafiki Rwanda, ana marafiki Burundi, DRC, South Africa, Malawi. Malawi alikuwa rafiki yangu, Mungu amrehemu, Sheikh Adam, ambaye alipeleka message hiyo mpaka Blantyre, na mimi nilikwenda Mzuzu kuwashukuru viongozi wa Mzuzu kwa kuitangaza 4A9 katika taifa lao. Nina marafiki Omani, Qatar, Dubai, Marekani, Uingereza, Japan, Ujerumani kwa lugha nyingine, na mataifa zaidi ya 10 ambao wao wanafuatilia kila ninachokituma kwenye YouTube na tunazungumza na tunasaidiana sana. Niwapongezeni sana kwa kuniunga mkono, lakini nami leo nawaambia wazi, tumeweza na tutaendelea kuweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukiona mti unapigwa mawe, ujue mti huo una matunda. Nilikaribisha challenge ikakosekana, na nitaendelea kufafanua kwa nini naonesha vipimo, na naonesha vipimo vya wale watu wenye positive, sio negative. Negative hachukui hata mwezi anapona kwa 4A9 na kirutubisho, hachukui mwezi anapona. 4A5, wanadamu kuna madini fulani wanayo, kuna madini fulani hawana. Kwa hiyo wale waliokuwa hawana walichukua muda mrefu. Tukatafakari ni kitu gani kitaungana na 4A9 kuja kuongoza protini ile ambayo ilikuwa haipo, ili damu iweze kujivua gamba au kujisafisha kwa lugha nyingine, hatimaye ule mstari unaotambulisha kwa mtu positive uondoke. Kwa hiyo katika muda mwingine nitakapoweza kuitafsiri, unaweza ukafuatilia na ukaona namna gani T.R.Msigwa anajaribu kuonesha uhalisia huo. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.